For the public consumption. Gene Man is here.
Ni wiki iliyopita nilikupatia taarifa kumhusisha DJ Vlad ambaye alionyesha kutokufurahishwa na vitendo vya rapper Drake, lakini pia DJ Khaled. Wawili hawa ambao wote wanatokea kwenye mataifa mawili tofauti ambayo kwa sasa yapo kwenye vita. Drake mwenye asili ya Israel, lakini pia DJ Khaled mwenye asili ya Palestina. Na DJ Vlad aliwamind kutokupaza sauti kupitia kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo mastaa mbalimbali wameweza kureact juu ya vita hiyo ambayo inaendelea huko Mashariki ya Kati. Sasa TMZ walipata nafasi siku ya jana ya kuzungumza na baba Drake, Dennis Graham, na hii ni short interview ambayo alimfanyia kwenye airport ya Los Angeles na kumuuliza kwa namna ambavyo mastaa mbalimbali wameweza kureact kuonekana hasa kwa upande wa Israel juu ya vita ambayo inaendelea kule GAZA, lakini pia kumuuliza ni kwa nini mtoto wake Drake ambaye ana asili ya Israel hajazungumza chochote, na reaction ama jibu la baba huyu akasema kwamba ikitokea anasema kitu kumuhusu mtu fulani ama sehemu fulani au kuonekana na kaa upande fulani, basi watu watamchukia ama watamponda, na kitu pekee ambacho anaweza kuepuka ni kukaa kimya, yani kutokujihusisha na masuala hayo. Na hapa ambacho amekimaanisha ni kuwa kwa kuwa Drake ana asili ya Israel, basi kama atareact ataonekana kwa upande wa Israel, na hiki ni kitu ambacho pande zingine zitaonesha kutokufurahishwa na rapa huyo. So baba huyu akaendelea kwa kusema kwamba kama uko na umaarufu mkubwa, akamtolea mfano kama mtoto wake na kusema kitu ambacho kitaufeva zaidi ama kupendelea upande fulani, basi ufahamu kabisa reaction ama matokeo yake upande wako yanaweza kuwa tofauti. Sikia hiki ambacho nakisema baba huyo. Hii hapa ni SnS Mini Gen Man.
Obviously Jewish. Does this everything going on in the world hit really close to home for him?
Well, I mean, I'm sure it affects everybody. You know what I'm saying?
Yeah.
Like, it's just totally ridiculous.
It is, isn't it?
It's totally ridiculous.
Celebrities don't really know how to use their platform right now because it seems like they'll get criticized no matter.
Well, if you say something about this one, you're going to get criticized.
Right.
And if you say something about someone else, you're going to get criticized. So it's,
So sometimes you think better to keep your mouth shut or...
yeah, just stay out of it.
Right.
You know, like, especially if you're somebody that's well known, but be a celebrity and say something favoring one against the other, and it's going to come back on you.
Yeah.
So, yeah, why not?
So you think Drake's better off just like sticking this one out?
Just be quiet. Yeah, yeah.
Yeah. Drake, he said he's taking some time off music now for stomach health issues.
Mm-hmm.
Is he okay? Like, is he just trying to do this?
No, he's okay. He's okay. It's just
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.